Angalia hapa, mpira uko hapa, tuna defend, sawa? Tuna defend. Mpira uko hapa. Angalia huyu mchezaji yuko free. Huyu yuko kwenye half space hapa. Huyu ameenda kwenye nafasi. Umeona hii hatari ambayo tumetengeneza hapa? Hii ni hatari kubwa sana kwenye mechi kama ya leo ambayo tunacheza na mtani. Hatutakiwi kuruhusu situation kama hii. Angalia hii pass ambapo inaenda. Imeacha wachezaji, yani ime break line ya wachezaji watatu. Huyu, huyu, huyu. Wote walikuwa kwenye nafasi hapa. Lakini mpira umepita, umeenda pembeni kwa huyu nani winga. Hii ni situation moja ya hatari sana. Yaani hatutakiwi kuruhusu kitu kama hichi kitokee kwenye mechi kama ya Yanga. Tutaumizwa, tutaumizwa, tutaumizwa vibaya mno. Angalia kinachoenda kutokea hapa. Angalia kinachoenda kutokea. Ya kwanza, angalia situation hii. Yuko hapa, anashambulia, inapigwa V-pass, inarudi hapa. Angalia, unmarked, unmarked, unmarked. Tukubaliane tu kwenye mechi kama Yanga tunaenda kucheza leo. Ukiacha situation kama hii, tunaokoka sisi. Kwenye game ya mtani tunachomoka hapa. Kwa sababu ni quality ya mchezaji hapa ndio iliyofanya wasipate goli kwenye hii situation. Angalia kilichotokea. Kwenye mechi ya Yanga, Celestine Ecua, Pacome, Clement Mzize, Prince Dube, hapa kwenye hii situation hawawezi kukuacha. Lazima watakuweka tu. Yanga wana quality kubwa sana, hawezi kufanya hivi. Angalia wenzake wameshika vichwa, wanashangaa nini kimetokea. Hii ni mistake kubwa sana, hatuwezi kuifanya.